Mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV popote pale ulipo, na kusalimu sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mimi ni mchungaji na mwinjilisti Pascal Linus Mjili, ninayekukaribisha katika kipindi kizuri cha Kimbilia kwa Yesu Kristo. Kimbilia kwa Yesu Kristo ni kipindi cha neno la Mungu, neno linalokuletea habari njema za wokovu na uponyaji, neno litakalokuletea baraka kubwa kuliko zote katika maisha yako. Fuatana nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki, maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Neno la Mungu linasema, hulituma neno lake ili kuwaokoa watu na kuwaponya na maangamizo yao yote. Kwa kila wakati neno la Mungu linapokuja katika maisha yako, linakuja kwa kusudi la kukuponya, kukuokoa, kukufungua, kukutoa kwenye mashimo ya uharibifu, kukutoa kwenye magereza, kukutoa kwenye udongo wa utelezi na kukupa uhai, maisha mapya, furaha, amani na uzima wa milele. Karibu fuatane nami. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Kabla tuendelee mbele zaidi, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa sababu ya majira na wakati huu ambao umetukirimia neema na kibali cha kusema neno lako katika wakati huu. Asante kwa ajili ya mtazamaji huyu popote pale alipo, ambaye ameketi mbele ya runinga yake ili kufuatilia kipindi hichi kizuri cha Kimbilia kwa Yesu Kristo. Ninakusihi Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, kwa Roho wako Mtakatifu ukaguse maisha ya mtu yeyote anayesikiliza na kutazama ujumbe huu. Hakika maisha yake yakabadilike, utukufu wako ukajidhihirishe kwenye maisha yake, neema yako ikayaguse maisha yake na kuyabadilisha kabisa. Tunapoanza, anza nasi, na tutakapokuwa tukimaliza, maliza nasi pia. Neema yako inatosha kuyabadilisha maisha ya mtu yeyote aliye na kiu na aliye na njaa ya neno lako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tumeomba na kuamini ya kwamba sasa unakwenda kubadilisha maisha ya watu wako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, karibu sana. Mimi ni mchungaji na mwinjilisti Pascal Linus Mjili, ninayokaribisha katika kipindi cha Kimbilia kwa Yesu Kristo, kipindi kinachokuletea neno la Mungu litakalosababisha baraka kubwa kuliko zote katika maisha yako. Na katika siku ya leo, tegemea muujiza, tegemea Mungu kuyagusa maisha yako, tegemea Mungu kuyaponya maisha yako, tegemea Mungu kukupa hatua nyingine tena katika maisha yako. Hata kama umekata tamaa, nina uhakika neno la Mungu halitakuacha uendelee kubaki katika hali ya kukata tamaa, lakini litakuponya, litakufungua, litakuuisha na litakupa furaha tena, hata kama ulikuwa umevunjika moyo na umepoteza amani. Huyu Mungu tunayemtumikia usiku na mchana, tumemhakikisha, tumemthibitisha kwamba ana uwezo, ana nguvu, ana mamlaka, ana kila kitu cha kukusaidia wewe utoke kwenye matatizo yako. Jambo la muhimu ambalo unapaswa kuzingatia ni kuwa unapaswa kumwamini, na hatua ya pili, umkimbilie, umfanye yeye kuwa kimbilio lako, umfanye yeye kuwa ngome yako, umfanye yeye kuwa msaada wako, umfanye Yesu Kristo kuwa tumaini lako la kwanza kabisa. Kila unapopatwa na matatizo, kumbuka Yesu Kristo ametoa mwaliko, anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, asema Yesu Kristo Mwokozi aliyekufa msalabani kwa ajili ya mateso yako. Biblia inasema hakika amechukua masikitiko yetu, alijitwika huzuni zetu, nasi tulidhani ya kuwa amepigwa na kuteswa na Mungu, lakini kumbe alijeruhiwa kwa ajili ya maovu yetu, alichubuliwa kwa ajili ya makosa yetu. Adhabu iliyokuwa itupate sisi ilimpata yeye. Alifanyika maskini ili kwa umaskini wake sisi tupate kuwa matajiri, yaani mimi na wewe tupate kufanikiwa katika maisha haya na kisha tupate uzima wa milele. Alidharauliwa ili sisi tuheshimiwe. Aliishi maisha ya chini ili sisi tuishi maisha ya hadhi, tuishi maisha ya juu. Kwa hiyo unachotakiwa ni kumwamini na kuliweka tumaini lako kwake, na maisha yako yatabadilika kabisa, hautabaki kama ulivyo. Karibu sasa tusome neno la Mungu litakalotupa dira ya jinsi ambavyo Mungu atakutana na maisha yako na jinsi ambavyo atakubadilisha na utakutana na baraka zako ambazo umezikosa maisha yako yote. Mungu amekukumbuka. Katika neno la siku ya leo, maisha yako yatabadilika kabisa. Unachotakiwa ni kuamini tu na kulikubali neno la Mungu kama lilivyo, kwa sababu Mungu amelituma ili lilete msaada katika maisha yako. Karibu sasa ufuatane nami naposoma neno la Mungu sasa katika kitabu hiki cha Yeremia. Nasoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Yeremia sura ya 17 na mstari ule wa 14. Yeremia 17 mstari wa 14, Biblia inasema, uniponye e Bwana, nami nitaponyeka, uniokoe nami nitaokoka, kwa maana wewe ndiwe uliye sifa zangu. Uniponye e Bwana, nami nitaponyeka, uniokoe nami nitaokoka, kwa maana wewe ndiwe uliye sifa zangu. Ujumbe katika siku ya leo una kichwa kinachosema uponyaji wa kimungu. Ujumbe wetu wa leo una kichwa kinachosema uponyaji wa kimungu. Uponyaji wa kimungu. Uponyaji ni jambo ambalo linahitajiwa na mtu yeyote aliye dhaifu katika mwili wake, katika roho yake, katika nafsi yake na katika maisha yake. Kwa hiyo uponyaji ni hitaji la kila mwanadamu ambaye anatamani kuwa mzima, ambaye anatamani kuwa na afya, ambaye anatamani kuwa na utendaji usio na matatizo katika mwili wake. Kwa hiyo uponyaji ni hitaji la muhimu sana. Huduma za Yesu Kristo duniani alipotembea huku na huko, moja ya vitu vikubwa alivyovifanya katika maisha ya watu ni kuponya na kuwafungua kutoka kwenye udhaifu mbalimbali. Sasa tuangalie uponyaji ni kitu gani? Uponyaji ni nini? Tungeweza kusema uponyaji ni mchakato ambao unawezesha seli za mwili kujiumba na kujitengeneza zenyewe ili kufanya mwili kurudi katika hali yake ya afya kama awali. Kwa hiyo uponyaji ni mchakato ambao unakuwezesha wewe mwili wako ujiumbe na ujirudishe kwenye hali ya uzima na afya kama awali. Uponyaji wa kimungu unahusisha roho, nafsi na mwili. Uponyaji wa kimungu unahusisha roho, nafsi na mwili. Huwezi kusema wewe ni mzima kama una matatizo kwenye roho yako. Huwezi kusema wewe ni mzima kama una matatizo kwenye nafsi yako. Huwezi kusema una uzima mkamilifu kama una matatizo katika mwili wako. Kwa hiyo uponyaji wa kimungu ni ule unaohusisha roho yako, nafsi yako na mwili wako. Unapokuwa na roho yenye uzima, nafsi yenye uzima na mwili una uzima, hapo una uhakika kwamba unatembea katika usalama. Sasa nitakuonyesha Ni jinsi gani Mungu huponya watu katika maeneo na katika vipengele hivi vitatu. Nitakuonyesha jinsi ambavyo unahitaji uponyaji wa roho yako, unahitaji vile vile uponyaji wa nafsi yako, na unahitaji uponyaji wa mwili wako. Katika somo la leo nitakuwa nikikufundisha jinsi utakavyopokea uponyaji. Kama una matatizo katika roho yako, baada ya neno hili na ujumbe wa siku ya leo utaponywa roho yako. Kama una matatizo katika nafsi, mwisho wa ujumbe huu nafsi yako itaponywa. Kama una matatizo katika mwili wako, mwisho wa ujumbe huu utaponywa mwili wako, kisha utakuwa mzima, kama Biblia inavyosema, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele, asema Yesu Kristo. Shetani yeye anapokuja katika maisha ya watu, yeye anakuja ili aibe, achinje, aharibu, auwe. Kwa hiyo shetani ni muuaji, ni mwizi, ni mharibifu. Lakini Yesu Kristo amekuja kwenye maisha yako kwa neno lake ili wewe uwe na uzima, kisha uwe nao tele. Hakuna mwanadamu anayeishi chini ya jua ambaye hana haja na uzima. Kila mtu anatamani kuwa mzima. Hakuna mtu anayefurahia magonjwa. Na ndio maana Yesu Kristo amekuja ili akuponye, ili akufungue, kama anavyosema katika neno lake, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Magonjwa yanayotesa miili yetu ni mizigo. Magonjwa yanayotesa roho zetu ni mizigo. Magonjwa yanayotesa nafsi zetu, yote hayo ni mizigo. Yesu Kristo ndiye mponyaji, na uponyaji wake unahusisha roho yako, unahusisha nafsi yako, unahusisha na mwili wako. Kwa hiyo ni jambo la baraka sana kuona kwamba Yesu Kristo alikuja ulimwenguni atuponye roho zetu, atuponye nafsi zetu, atuponye na miili yetu. Sasa katika uponyaji huu wa kimungu ambao unahusisha roho, nafsi na mwili, tutaanza kipengele cha uponyaji wa roho yako. Uponyaji wa roho yako. Katika uponyaji wa roho ya mwanadamu, jambo la muhimu ambalo unapaswa kufahamu ni kwamba roho ya mwanadamu ndiyo inayosababisha uhai katika mwili wake. Hii ni tafsiri kwamba mwili wako bila roho hauwezi kusurvive, hauwezi kuishi. Na ndio sababu unaposoma katika kitabu kile cha Yohana sura ya 6 mstari wa 63, Yohana sura ya 6 mstari wa 63, Biblia inasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba roho ndiyo chanzo cha uhai wa mwili wa mtu. Manake kama roho ya mtu imekufa, mwili wa mtu hauwezi kuishi. Kwa hiyo mwili wa mtu unategemea uhai wa roho, uzima wa roho, ili uweze kuishi na kufanya shughuli zake kama kawaida. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kuzingatia kwamba unahitaji uponyaji wa roho yako. Na jambo lingine ambalo unapaswa kufahamu ni kuwa chanzo kikuu cha matatizo mengi katika maisha ya watu huanza rohoni, hutokea rohoni. Yaani roho ndiyo chanzo, ulimwengu wa roho ndiyo chanzo cha matatizo mengi yanayowapata wanadamu: magonjwa, mateso, laana, balaa, mikosi na mambo mengine mbalimbali mabaya. Chanzo chake huanzia rohoni. Kwa hiyo roho ndiyo chimbuko la matatizo, lakini vile vile roho ya mtu ndiyo chimbuko la baraka na mafanikio katika maisha yake. Mtu anapokuwa na roho iliyo na udhaifu, basi awe na uhakika kabisa maisha yake hayawezi kuwa na ufanisi katika mwili wake. Kwa hiyo roho ndiyo inayotegemewa kuleta baraka, kuleta maisha, kuleta uhai katika maisha ya mtu yeyote yule. Kwa hiyo roho ya mtu inapokuwa dhaifu, husababisha udhaifu na mateso katika mwili wake wote. Na Roho ya mtu huwa dhaifu pale inapokandamizwa na dhambi. Roho yako inapokuwa ni roho iliyokandamizwa na dhambi, basi hapo mwili wako na maisha yako yanakuwa katika hali ya udhaifu, hali ya unyonge, hali ya kutokuwa na maisha bora. Sasa chanzo kikuu cha udhaifu wa roho ya mtu ambayo inaweza kusababisha matatizo, magonjwa, balaa, mikosi na laana katika maisha ya mtu ni dhambi. Hebu tuangalie katika kitabu hiki hapa, Ezekiel 18 mstari wa 20. Biblia inasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Unaweza kuangalia maandiko haya kwamba roho yoyote itendayo dhambi ndiyo itakayosababisha mtu kufa. Kwa hiyo ikiwa mtu anatenda dhambi, basi dhambi zake zinaweza kusababisha mauti, zinaweza kusababisha madhara katika maisha yake na katika mwili wake. Na unajua haiwezekani mtu aliyetenda dhambi wazazi wake wakahukumiwa kwa sababu ya dhambi zake. Kila mtu atabeba msalaba wake mwenyewe. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Baba atahukumiwa kwa sababu ya dhambi zake, hali kadhalika mtoto atahukumiwa kwa sababu ya dhambi zake. Kwa hiyo baba hataweza kubeba dhambi za mwanaye, wala mwana hatahukumiwa kwa sababu ya dhambi za wazazi wake. Kila mtu ataubeba msalaba wake mwenyewe. Njia pekee iliyopo ya kukimbilia na kupona ni Yesu Kristo. Huyu ndiye pekee kimbilio, msaada na wokovu ambao ni uzima wa milele. Kwa hiyo ikiwa wewe umekuwa ni mtu unayeishi kwa kutenda dhambi, lazima uelewe dhambi zako zinaweza kuleta madhara na mateso katika maisha yako yote na kuleta magonjwa pia katika mwili wako. Sasa ili uweze kutoka katika hali ya mateso yanayosababishwa na dhambi katika maisha yako, ni toba ya kweli. Pale unapoamua kutubu na kuachana na dhambi na kumkimbilia Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hapo utaponywa, utafunguliwa na utaokolewa. Hebu angalia maandiko mengine hapa yanatuonyesha jinsi ya kutoka na kufunguliwa na kuponywa roho yako. Mwenzetu huyu tunapomsoma katika kitabu kile cha Zaburi ya 38 na mstari wa 4, Zaburi ya 38 mstari wa 4, maandiko yanaonyesha huyu mtu alikuwa ni mtu aliyelemewa, aliyesongwa, aliyekamatwa, aliyekandamizwa na dhambi. Dhambi ni kitu hatari sana, kinafanya roho yako kukandamizwa na kuumizwa na kufanya mateso katika mwili wako. Angalia katika Zaburi hii ya 38 mstari wa 4. Maana dhambi zangu zimenifunikiza kichwa, kama mzigo mzito, zimenilemea mno. Angalia maandiko haya. Huyu mtu anasema dhambi zake zimefunikiza kichwa, zimekuwa kama mzigo mzito, zimemlemea mno. Inawezekana hata wewe dhambi zako zimefunikiza uso. Inawezekana hata wewe dhambi zako zimefunikiza kichwa chako, zimekulemea mno, zimekuondolea amani, zimekuondolea furaha, zimekuondolea changamko. Hauna amani, umekata tamaa ya kuishi duniani. Usikate tamaa. Yesu Kristo ndiye aliyekuja duniani ili kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa hiyo ushauri wangu, ninakuita kwa jina la Yesu Kristo, uje umkimbilie Yesu Kristo ili akuokoe wewe ambaye umelemewa na dhambi, umelemewa na ukahaba, umelemewa na uzinzi, umelemewa na ujambazi, umelemewa na damu za watu ulizozimwaga, umelemewa na vitu vingi ulivyovifanya viovu, umelemewa na uchawi, umelemewa na ushirikina, umelemewa na mambo mabaya machafu ambayo umeyafanya katika maisha yako, na sasa yamekuwa kwako kama mzigo mzito, haujui ufanye nini. Yesu anakuita, Yesu anakuita uje kwake ili apate kukupumzisha. Biblia inasema Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, atazisafisha, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama sio kitu gani, atazitakasa, zitakuwa nyeupe kama sufi. Na maandiko yanasema uovu wako hata ukumbuka na dhambi zako atakusamehe, kwa sababu ni Mungu anayesamehe ili apate kuabudiwa. Kwa hiyo usikubali kufa na maovu yako ambayo yamekulemea na kusababisha ukaingia katika hukumu ya milele. Geuka leo ili upate uponyaji wa roho yako. Na unajua roho yako inapopata msamaha, utapata na uzima na uponyaji katika mwili wako. Hilo ni jambo la baraka sana. Hakuna mtu ambaye aliwahi kumkimbilia Yesu Kristo halafu Yesu akamwambia, wewe mimi sikutaki kwa sababu una dhambi nyingi sana, au kwa sababu una dhambi kubwa sana. Hakuna dhambi isiyosamehewa kwa Mungu. Ukimkimbilia yeye atakusamehe bila kujali umeua, umeloga watu, umewangia watu, umefanya mambo makubwa mabaya mabaya mengi machafu, lakini Mungu ni Mungu mwenye kusamehe watu maelfu elfu wanaomkimbilia na kunyenyekea kwake. Kwa hiyo hata wewe ukinyenyekea utasamehewa. Hiyo ndiyo njia pekee ya kupokea msamaha na uponyaji wa roho yako. Unaposoma katika kitabu kile cha Zaburi ya 38 mstari wa 18, Biblia inasema, kwa maana nitaungama uovu wangu na kusikitika kwa sababu ya dhambi zangu. Kwa maana nitaungama uovu wangu na kusikitika kwa dhambi zangu. Lakini vile vile unaposoma katika kitabu kile cha Isaya 38 mstari wa 17, Isaya 38 mstari wa 17, Biblia inasema, tazama nalikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu, lakini kwa kunipenda umeniokoa na shimo la uharibifu, kwa maana umezitupa dhambi zangu zote nyuma yako. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba unapomkimbilia Yesu Kristo bila kujali umelemewa na dhambi kiwango gani, yeye mwenyewe unapomkimbilia kwa toba ya kweli anazitupa dhambi zako zote nyuma yake, wala uovu wako hata ukumbuka kabisa. Atakusamehe na utakuwa salama. Sasa tuangalie uponyaji wa mwili. Kumbuka nimekwambia uponyaji wa kimungu unahusisha mambo matatu. Kwanza kabisa ni uponyaji wa roho. Uponyaji wa roho huupokea pale unapofanya toba ya kweli, huja kwa njia ya msamaha wa dhambi zako. Mungu anapokusamehe maovu yako, ujue hapo roho yako inakuwa imeponywa na unakuwa tayari umefufuliwa kutoka katika mauti ya kiroho. Sasa uponyaji mwingine ambao unauhitaji ni uponyaji wa mwili wako, uponyaji wa mwili. Kwa kawaida hapa duniani tunapoishi, watu wanashambuliwa na magonjwa mbalimbali, watu wanashambuliwa na maradhi mbalimbali, lakini tunafahamu kwamba chanzo kikuu cha maradhi na magonjwa mbalimbali yanayotesa watu ni dhambi. Na dhambi inapotubiwa, Mungu anaponya roho, nafsi na mwili, vyote kwa pamoja vinapokea uponyaji. Unaposoma katika kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya 103 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema, mstari wa pili pale maandiko yanasema, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, au komboa uhai wako na kaburi. Kwa hiyo unaweza kuona uponyaji wa Mungu huambatana na msamaha. Mungu anapokusamehe unapokea na uponyaji wa roho yako, uponyaji wa nafsi yako na uponyaji wa mwili wako. Watu dunia hii wanazunguka huku na huku. Ukienda mahospitalini, watu wamejaa mahospitalini wanatafuta uponyaji. Ukienda kwa madaktari, watu wamejaa wanatafuta uponyaji. Watu wanazunguka kwa waganga wa kienyeji kutafuta uponyaji wa mwili wao. Watu wanazunguka sehemu mbalimbali wakitafuta kuponywa miili yao. Lakini nataka nikwambie, sehemu yenye uponyaji wa kudumu na uzima wa milele ni kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Unapomkimbilia yeye, ana uwezo wa kuponya magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa sugu, magonjwa ya kudumu, magonjwa yasiyotibika, magonjwa yanayotibika, magonjwa ya akili, hata kama ni kichaa, hata kama wewe ni kipofu, hata kama wewe ni kiziwi, hata kama wewe ni kilema, Yesu Kristo anaponya, anafungua, anaondoa mateso yote katika miili ya watu wanaoteseka. Unachohitaji kufanya ni kumkubali, kumwamini, kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ujitoe kwake kwa imani. Atakufungua na atakurudishia afya yako na uzima wako katika mwili wako. Amini tu, utamwona Mungu ameyafanya mengi kwa watu wengi. Kwa hiyo hata wewe utapokea uponyaji ikiwa utamkubali. Unaposoma katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 35, Biblia inasema, naye Yesu alikuwa akizunguka zunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Unaweza kuona Yesu kazi iliyomleta duniani ni kuhubiri. Alikuwa akizunguka huku na huko akihubiri habari njema za ufalme na kuponya wote waliokuwa na udhaifu, waliokuwa na magonjwa, waliokuwa na mateso, waliponywa wote. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajabadilika. Miujiza aliyoifanya miaka 2000 na zaidi iliyopita bado anaifanya hata leo. Kwa hiyo ikiwa wewe ni mgonjwa, kama aliponya wagonjwa wakati wa miaka 2000 iliyopita, hata sasa Yesu Kristo ni yule yule, hajabadilika. Atakuponya, atakufungua, atakuhuisha, atakurudishia afya yako, atakurudishia uzima wako na nguvu zako ambazo umezipoteza kwa sababu ya magonjwa. Amini tu, kimbilia kwake tu. Hilo ndio jambo muhimu unalohitaji kufanya ili ukutane na uponyaji, kwa sababu tumesoma hapa Yesu alizunguka zunguka mijini na vijijini akihubiri habari za ufalme na kuponya magonjwa na udhaifu wa kila aina katika watu waliokuwa na madhaifu. Inawezekana hata wewe hapo unayenisikiliza una udhaifu unaokutesa, una magonjwa yanayokusumbua, una mateso kwenye mwili wako. Amini tu, nguvu ya Mungu inashuka hapo, inakufungua, inakugusa, inakuponya. Amini tu, gusa hapo unapoumwa. Hivi unavyosikia sauti hii, hiyo sauti inasafiri na kukugusa, maana inasafiri na uponyaji na inarudisha uzima na afya yako. Yesu Kristo alizunguka mjini na vijijini, na unaweza kuona Yesu Kristo bado anatembea, anatembea kwa neno lake. Hili neno tunalolihubiri sio neno letu, ni neno la Yesu mwenyewe. Unapoliamini linaondoa magonjwa, linaondoa mateso, linaondoa udhaifu, linaondoa udhaifu wa kila aina, hata kama ni upofu, hata kama ni uziwi, hata kama ni ulemavu, hata kama ni magonjwa ya akili. Yesu Kristo anafungua, anaponya na anarudisha afya. Kwa hiyo unaweza kuona uponyaji wa kimungu unagusa maeneo yote matatu. Unagusa roho yako, unagusa nafsi yako, unagusa mwili wako. Sasa kuna aina kuu mbili za uponyaji au za miujiza inayoleta uponyaji wa kimungu katika maisha ya mtu. Aina ya kwanza ni uponyaji wa papo kwa papo. Yaani hivi ninavyohubiri hapo, kuna nguvu ya uponyaji wa papo kwa papo inasafiri na kukugusa na kukuponya na kukuondolea udhaifu wako wote. Nguvu hiyo inatenda kazi kwa kutegemeana na imani ulionayo. Unajua nguvu hii inasafiri, inapokukuta una imani ya kuponywa, inakuponya. Inapokukuta una imani ya kufunguliwa, unafunguliwa. Inapokukuta una imani ya kuponywa na kufunguliwa, hata kama wewe ni kipofu, ni kiziwi, una matatizo ya aina yoyote yale, una magonjwa sugu, unapokuwa na imani, nguvu hii inasafiri, ni kama sumaku inakunasa na kukufungua hapo hapo, unakuwa mzima. Kwa hiyo kuna uponyaji wa aina mbili, uponyaji wa papo kwa papo. Unapoamini uponyaji huu unaweza kugusa na ukaponywa hapo ulipo. Aina ya kwanza ya uponyaji ni uponyaji wa papo kwa papo. Tunasoma katika kitabu kile cha Yohana sura ya 5 mstari wa 5 hadi wa 9.
Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 5 hadi wa 9. Biblia inasema, na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Hebu angalia, mtu huyu alikuwa mgonjwa miaka 38, amelala kitandani, anaumwa tu. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, naye ilikuwa ni siku ya Sabato. Unaweza kuona huyu mgonjwa alikuwa mdhaifu, amelala, amepooza miaka 38, lakini Yesu Kristo alimponya kwa uponyaji wa papo kwa papo, bila kujali mtu huyu alikuwa amepooza miguu na mikono miaka 38, hawezi kufanya chochote. Hapo hapo alifunguliwa, akainuka, akasimama, akabeba na godoro, akaenda zake. Kwa hiyo hata wewe bila kujali umekuwa katika ugonjwa huo kwa miaka mingapi, pokea hapo ulipo uponyaji wa papo kwa papo. Inuka kwenye kitanda chako, inuka kwenye kiti ulichokaa, inuka kwenye magongo hayo ambayo unategemea. Simama, tembea kwa uzima wa Yesu Kristo ulio mkamilifu, kwa sababu nguvu hii na neno hili tunalolihubiri limebeba uponyaji wa papo kwa papo, bila kujali madaktari wamekuambia una tatizo gani ambalo halitibiki. Pokea uponyaji wa papo kwa papo, pokea muujiza wa hapo kwa hapo, pokea uponyaji wa hapo kwa hapo, pokea uponyaji wa papo kwa papo kwa jina la Yesu Kristo. Mateso yako yakuachie, magonjwa yako yakuachie, maumivu yako yatoweke, mauti iliyokukamata ikuachie, kila nguvu ya magonjwa ikuachie kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kama mgonjwa yule aliyelala miaka 38 aliyokutana na Yesu Kristo na akaponywa mara moja, ninakuombea hapo ulipo, popote pale ulipo, pokea uponyaji hapo ulipo kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wa papo kwa hapo, uwe mzima, utembee. Na wewe uliyelala, amka utembee. Wewe ambaye huoni, pokea uponyaji wa macho yako, pokea kuona. Usiyesikia, wewe ambaye ni kiziwi, pokea kusikia. Wewe ambaye huwezi kutembea, simama kwa miguu yako, tembea kwa jina la Yesu Kristo. Ulemavu achia kwa damu ya mwanakondoo iliyomwagika msalabani. Pokea uponyaji wa papo kwa papo. Kwa hiyo unaweza kuona kuna uponyaji wa papo kwa papo, huo unatendeka kufumba na kufumbua, na huwa hauangalii tatizo ni kubwa kiasi gani. Nguvu ya Mungu wetu ni nguvu isiyozuiliwa na chochote, isiyozuiliwa na magonjwa, isiyozuiliwa na ulemavu, isiyozuiliwa na upofu, isiyozuiliwa na mauti. Nguvu hii inaweza kufufua hata mtu aliyekufa. Kwa hiyo unaweza kuona Yesu Kristo huponya kwa uponyaji wa papo kwa papo. Lakini aina ya pili ya uponyaji ni uponyaji wa muda mrefu. Uponyaji wa muda mrefu huu ni uponyaji unaotokea kidogo kidogo wakati mtu ameamua kuokoka, amemfuata Yesu. Yesu Kristo anakuwa anaondoa magonjwa yake na matatizo yake kidogo kidogo, kidogo kidogo, kidogo kidogo. Angalia katika kitabu kile cha Zaburi ya 68. Zaburi ya 68, Zaburi ya 68, angalia mstari wa 19. Biblia inasema, na ahimidiwe Bwana, siku kwa siku hutuchukulia mzigo wetu, Mungu ndiye wokovu wetu. Unaona, ahimidiwe Bwana, siku kwa siku hutuchukulia mzigo wetu, na Mungu ndiye wokovu wetu. Unaweza kuona hapa mtunzi au mwandishi wa Zaburi anasema, na ahimidiwe Bwana ambaye siku kwa siku anatuchukulia mzigo wetu. Unaweza kuona kadiri unapokuwa unaendelea kumwamini Yesu Kristo, unatembea na Yesu Kristo, unashikilia maagizo ya Yesu Kristo, unatendea kazi neno la Yesu Kristo, siku kwa siku Yesu Kristo atakuwa anayaondoa magonjwa yako pole pole. Mwisho ya siku atayamaliza yote, nawe utakuwa huru. Kuna uponyaji ambao nimesema ni uponyaji unaochukua siku nyingi au muda mrefu, na uponyaji huu hufanyika kidogo kidogo. Kwa hiyo wewe kama una mateso, okoka, mwamini Yesu Kristo, ingia kanisani, endelea kuabudu, endelea kumtumikia Mungu. Kadiri unavyoendelea kumfuata Yesu Kristo, naye anaendelea kukuponya siku kwa siku, anayaondoa magonjwa siku kwa siku, anaondoa mateso siku kwa siku, anaondoa umaskini wako siku kwa siku, anaondoa majaribu yako yaliyokuzunguka kwa miaka mingi. Na baada ya muda fulani utashangaa yale matatizo yaliyokuwa yanakusonga yamekukamata, yamekuachia, umekuwa huru na unaweza kuendelea kumtumikia Mungu. Jambo la muhimu ili uweze kupokea uponyaji wa muda mrefu, pengine uko kanisani, umekaa kwenye wokovu miaka kadhaa, una tatizo fulani unatamani Mungu alifanye. Jambo la kwanza ni lazima uwe tayari kupokea uponyaji bila kujali uponyaji utatumia muda gani. Wewe uwe tayari kupokea huo uponyaji. Maandiko yanasema utayari utakusaidia kwenda na Bwana umbali wowote. Unaposoma katika kitabu kile cha Kutoka 34 mstari wa pili, Kutoka 34 mstari wa pili, maandiko yanasema Mungu anamwambia Musa, nawe uwe tayari asubuhi, na asubuhi ukwee juu katika mlima Sinai, nawe hudhurisha nafsi yako kwangu huko katika kilele cha mlima. Unaona, Mungu anamwambia Musa uwe tayari asubuhi ukwee katika mlima. Na unaweza kuona Musa kitendo kile cha kuwa tayari, aliweza kwenda katika mlima wa Sinai akakaa huko siku 40 mchana na usiku bila kula bila kunywa. Na alivyotoka kule, Musa alitoka akiwa amebadilika, na wana wa Israeli hawakuweza hata kumtazama uso wake. Nini kilimsaidia Musa kwenda na Mungu umbali wa siku 40 mchana na usiku bila kula wala kunywa? Ni ule utayari aliyokuwa nao, kwa sababu ukikosa utayari unapishana na muujiza na uponyaji wa Mungu. Kwa hiyo kinachofanya tupokee uponyaji wa Mungu katika miili yetu, katika nafsi zetu na katika roho zetu ni ile hali ya kuwa tayari kuponywa, bila kujali uponyaji utachukua muda gani. Unaweza kuangalia mara nyingi Yesu alipokutana na mtu ambaye alikuwa akimlilia shida au alikuwa anahitaji jambo fulani, hata kama Yesu alimuona mtu yule alikuwa ni kipofu au ni kiwete, bado alimuuliza unataka nikufanyie nini? Alitaka kuona utayari wa huyu mtu anayetaka uponyaji. Je, ana utayari kiasi gani? Kwa kadiri tunavyokuwa na utayari mkubwa ndivyo ambavyo tunapokea uponyaji wa muda mrefu. Kwa hiyo uwe tayari, mwamini Mungu, usikate tamaa, endelea kusubiri uponyaji wako, utaupokea. Inawezekana leo ndiyo siku yako, kwa sababu umesubiri muda mrefu, na leo ndiyo siku ambayo Mungu ameitenga ili akufungue, ili akuponye, ili akugange, ili akuondolee mateso na matatizo yako yote ambayo yamekuwa yakikusumbua muda mrefu. Kwa kisha moyo wako unauweka tayari kwenda na Bwana na kupokea uponyaji. Lakini jambo la pili ambalo litakusaidia kupokea uponyaji wa muda mrefu ni utii. Tii neno la Mungu. Usiwe mkaidi, usiwe mbishi, usiwe mjuaji. Kila unapoelekezwa kwa neno la Bwana, tii kwa unyenyekevu. Wiki iliyopita nilikwambia kwamba Mungu anataka unyenyekee. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari ili apate kuwakweza. Kwa hiyo kila unapojinyenyekeza na kutii neno la Mungu unapokea uponyaji. Unaposoma katika kitabu kile cha Luka 17, Luka 17 mstari wa 12 hadi wa 14, Biblia inasema, na walipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti zao wakisema, Yesu, ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Unaweza kuona hao watu walikuwa ni wakoma, na Yesu aliwapa tu maelekezo, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Hawakubisha wala hawakuuliza kwa nini twende kwa makuhani, kwa nini usituombee tupone hapa hapa? Lakini wakatii, Wakaenda wakashika njia kwenda kwa makuhani. Walipokuwa wametii na kuondoka kwenda kwa makuhani, Biblia inasema hata kabla hawajafika kwa makuhani wakajigundua kwamba wameponywa, ukoma umeondoka. Kwa hiyo hata wewe sasa, ili uweze kupokea uponyaji, lazima ujifunze kutii neno la Mungu. Tofauti na hapo utapishana na muujiza wako, na unaweza ukafikiri Mungu hayupo au watumishi wa Mungu wanahubiri uongo, lakini kumbe ni kwa sababu umeshindwa kutii. Ukikubali ukatii, utaona muujiza na Mungu atafanya jambo katika maisha yako na maisha yako yatabadilika kabisa. Lakini jambo la tatu ambalo litakusaidia kukutana na muujiza wako na uponyaji wa kudumu, uponyaji wa muda mrefu, ni pale unaposubiri muujiza wako kwa uvumilivu. Subiri kwa uvumilivu muujiza wako. Subiri muujiza wako. Biblia inasema katika kitabu kile cha Luka sura ya 8 mstari wa 15, na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyoofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa uvumilivu. Kwa hiyo unaweza kuona ili upate matunda ya uponyaji katika maisha yako, pia unahitaji kumsubiri na kumngoja Bwana kwa uvumilivu. Kwa hiyo siku zote msubiri Bwana kwa uvumilivu, usikate tamaa, utaponywa, utafunguliwa, utauishwa, utagangwa, na wewe utakuwa mzima kabisa, na mwili wako utarejeshewa nguvu zake, na utaendelea kwenda kwenye shughuli zako, na maisha yako yatabadilika kabisa. Mtazamaji, natumaini ya kwamba na wewe ni miongoni mwa watu ambao wanahitaji muujiza, ni miongoni mwa watu ambao wanahitaji uponyaji. Inawezekana unahitaji uponyaji wa roho yako kwa sababu kuna dhambi zinakusumbua, kuna dhambi unatamani kuziacha, unashindwa. Usiogope, Mungu amelituma neno lake kwako leo ili akutoe katika vifungo na kiu ya dhambi ambayo imekuwa ikikutesa muda mrefu. Inawezekana unahitaji uponyaji wa mwili wako sababu unaumwa, ni mgonjwa, una tatizo fulani la kusumbua katika mwili wako. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajawahi kubadilika. Ikiwa utamwamini hapo ulipo, nguvu ya Mungu inasafiri kama umeme, inasafiri kwa haraka na inakugusa hapo ulipo, utaponywa na utasamehewa dhambi zako. Wewe ambao uko tayari kupokea uponyaji, jambo la kwanza kama nilivyokufundisha, ni vizuri kutubu dhambi na kuziacha, kwa sababu toba huwa inaambatana na uponyaji, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya 103 mstari wa 2 hadi wa 3. Pale Biblia inasema atakusamehe maovu yako yote na kukuponya magonjwa yako yote na kuukomboa uhai wako na kaburi. Kwa hiyo unaweza kuona ikiwa utanyenyekea na kuchukua hatua ya toba, Mungu atakusamehe dhambi zako na maovu yako yote, na ule msamaha utaambatana na uponyaji, uponyaji wa roho yako, uponyaji wa nafsi yako na uponyaji wa mwili wako. Utaponywa, utakuwa mzima, hutateseka tena. Kwa hiyo popote pale ulipo, kama uko nyumbani unaweza kupiga magoti hapo ili niweze kuongoza sala ya toba. Lakini kama huwezi kupiga magoti vile vile sio taabu, unaweza kunyosha mkono wako, funika macho yako, fuata sala hii nyuma yangu. Fanya hivyo kwa uaminifu kabisa na kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, na useme kwa sauti kabisa ukiwa umefunika macho na umeinua mikono. Sema, E Bwana Yesu, nimekukimbilia ili nisiaibike. Mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea katika maisha yangu, zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Siku ya leo nimeungama dhambi zangu, nimezijutia na kuziacha kabisa. E Bwana wangu, naomba uniponye, niponye roho yangu, niponye nafsi yangu, niponye na mwili wangu, niondolee magonjwa, niondolee mateso, niondolee maumivu, balaa na mikosi, laana na roho zote za yule adui zinazofuatilia na kufunga maisha yangu, ziniachie kwa jina la Yesu. Mamlaka za yule adui Hazina nafasi, nazikataa kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Yesu. Ewe shetani, ninakuamuru, achia maisha yangu, achia nafsi yangu, achia mwili wangu, toa mkono wako katika mwili wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka mkono popote pale unapoumwa, niweke niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye amepokea neno lako, amelikubali neno lako na yuko tayari kwa uponyaji. Ninaweka mkono wangu juu yake kwa imani. Nguvu yako isafiri, mguse hapo alipo sasa, afunguliwe. Ninakemea magonjwa juu yake, nakemea mateso, nakemea balaa na mikosi, nakemea roho ya mauti kwa jina la Yesu. Ninakemea kila udhaifu katika mwili wake, upate kumwachia, upate kumwachia, upate kumwachia, upate kumwachia kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka, achiliwa, funguka, achiliwa, funguka, achiliwa, funguka, achiliwa, funguka, achiliwa, funguka, achiliwa. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa kumgusa, asante kwa kumponya, asante kwa kumfungua, asante kwa kumuisha, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na aliye Mwokozi wetu. Amen. Na hadi hapo tumefikia mwisho wa kipindi cha leo, lakini kabla hatujaagana mimi na wewe, ninakushauri wewe uliyeamua kumpokea Yesu Kristo na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, chukua hatua, tafuta kanisa la watu waliookoka jirani na wewe, nenda kasali hapo, utalelewa. Lakini ni vizuri sana ukatafuta kanisa la EAGT lililoko jirani na wewe, nenda kasali pale, na Mungu atakubariki na maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa mwanzo. Lakini vile vile unaweza ukachukua mawasiliano yangu kwa ajili ya maelekezo, ushauri na maombi zaidi. Andika namba hizo: 0754 053 761 au 0782 049 034. Piga namba hizo, nitakushauri, nitakuelekeza, na ikiwa unahitaji maombi zaidi nitakuombea. Mungu akubariki sana hadi wakati mwingine. Mimi ni mchungaji na mwinjilisti Pascal Linus Mjili wa kanisa la EAGT lililoko maili 6 barabara ya Ngaramtoni ya juu hapa jijini Arusha. Mungu akubariki sana. Amen.